Watukufu Islam, sasa hivi kwa haya wakati nataraji mmoja kati ya mashehe zetu hawa aweze kupata fursa ya muendelezo wa ukumbusho, nimuite kijana wenu, mtoto wenu Sheikh Abdul Karim Ibn Umar Vuoni aje atusomee Qur'ani kwa ajili ya kuweza kumwandaa shekhe mwingine ili naye aje kuzungumza. Ni nani? Nataka niwaweke katika intention wote, sisemi kwa sasa hivi jina, ili yoyote asinyanyuke kati yenu mashekhe watatu niliowataja baada ya kufika kwenu. Abdul Karim Ibn Umar Vuoni, sasa ni fursa yako kuja kupata kutusomea Qur'ani. Naomba utulivu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام. وما بينهما في ستة أيام ثم استوى على العرش. ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع أفلا تتذكرون. الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام. وما بينهما في ستة أيام ثم استوى على العرش. ما لكم من دونه ما لكم من دونه من ولي تتذكرون. يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره 1000 سنة مما تعدون. ذلك عالم الغيب والشهادة العزيز الرحيم الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان. ذلك عالم الغيب والشهادة العزيز الرحيم.
لا إله إلا الله، سبحان الله، يا سلام يا سلام،
ذلك عالم الغيب والشهادة العزيز الرحيم الذي أحسن كل شيء خلقه.
لا إله إلا الله، سبحان الله، يا سلام،
ذلك عالم الغيب والشهادة العزيز الرحيم الذي أحسن كل شيء خلقه.
لا إله إلا الله، سبحان الله،
الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من طين.
لا إله إلا الله،
ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين. ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين. ثم سواه ونفخ لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا. وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. صدق الله العظيم.
Ahsantum, jazakallahu alkhair. Baada alkhairi jannatu naim. Huyo ndio mtoto wa bingwa, naye anaelekea katika ubingwa. Inshallah Mwenyezi Mungu ampe ubingwa. Kama pale nilivyosema, kila mwenye kile alichojaaliwa kuwa nacho basi hupenda kizazi chake nacho awe nacho. Japokuwa kuna watu wameshindwa kunielewa, lakini ukweli utabaki kuwa hivyo. Ona, inawezekana wewe sura yako ikawa si ya kunoga na ukajitambua sura yako si ya kunoga, ama kwa pua lako, mdomo wako, masikio yako. Tazama, ukajaliwa kupata mtoto, wakaja watu wakakusifu, huyu mtoto kafanana na wewe, basi jiangalie utakapofurahia. Kweli eh? Alhamdulillah. Wewe unajijua sura yako imenyata, alafu mtoto wako unaambiwa kafanana na wewe, alafu wewe unachekelea baada ya kumhurumia huyu mtoto wako. Sallu ala nabii. Asili iko hivyo, kila mwenye kuwa nacho upenda kile chake awe nacho. Huyo alikuwa ni Shekhe Abdul Karim Ibn Umar wa Vuoni, kaitumia vyema nafasi yake. Mwenyezi Mungu kaka mwanangu akulipe, na utakapofikia wakati wa kumiliki vyenye kumilikiwa, basi umiliki vile vilivyokuwa vizuri vyote vyote, hata mke asiye ukapata mke wa kukutoa katika haya. Waislamu wale wenye kutunza, Mwenyezi Mungu awalipe badali. Wale waliokuja kutunza, kumtunza huyu mtu aliyotoka kusoma Qur'ani. Hivi nyinyi mlijua baada ya Sheikh Muhammad Mwelekwa nani atakayeitwa kuja kufanya kitu kikakufurahisheni kama mlivyofurahi? Kwa nini hamtaki kumsababishia huyu mwenye kusababisha furaha na yeye akafurahi? Si mimi ndio niliyomwita huyu msomaji. Mbona mnataka kukosea alafu waje watu wengine hapa waharibu? Ah, sijui mmekuwaje. Haya, nikuacheni mlivyoamua muwe. Mimi sina uwezo wa kuwabadilisha. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Kaka yangu Sheikh Ayubu, kuwa makini, fuatilia yanayoendelea. Sasa hivi ni fursa ya Sheikh Uthman ibn Michael kuja kuzungumza na hadhira hii, kuzungumza nasi ndugu zake watukufu wa Islamu. Nafanya hivi kwa sababu tunao mashekhe wengi. Muda wakati qari wetu akiendelea na Qur'ani, kaingia bingwa mabingwa wa visa na vituko kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna watu wana visa na vituko kwa ajili ya dunia, yeye kwa ajili ya la ilaha illa Allah. Sio katika wale, hapana, hapana, yeye yupo kwa ajili ya dini. Sheikh Anwari maarufu Shoka au Chonga, sala la Nabi, sala ya mtoto. Sheikh Othman Michael, sasa ni fursa yako uje uongee nasi ndugu zako katika imani. Nataka nikutambulishe kitu kimoja Sheikh Othman, inshallah. Nataka nikutambulishe kitu kimoja Sheikh Othman. Sheikh Othman, nataka nikutambulishe kitu kimoja. Fahamu, simama hapo. Sheikh Othman, si tu unaongea na hadhira hii, kina mama na kina baba. Hiki ni kipindi cha joto, watu hawalali.
Fahamu hilo. Kwa kukosa kulala watakuwa macho, sauti zitawafika. Lakini ni kipindi cha hali tata, watu wanafikiria kesho watamkaje, bado usingizi hautowafika, lakini haya yatawafika. Tumia vizuri, waliopo na waliopo. Aliyatafadhal mashkura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hakama fa ahkam wa qada fa abram alladhi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah alladhi wasafa Nuhan bi annahu kana 'abdan shakura wa wasafa Ayyuba bi annahu kana awwaban sabura wa ja'ala an-nara bardan wa salaman ala Ibrahim fakanat lahu dhiya'an wa nura wa alqa qamisa Yusuf ala wajhihi Yaqub fartadda basira wa arsala sayyidana Muhammadan shahidan wa mubashiran wa nadhira. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa habibana wa muallimana Muhammadur Rasulullah alladhi bu'itha bi shar'in kashamsi wa duhaha wa biqur'anin kalqamari idha talaha wa bisunnatin kannahari idha jallaha faman a'rada anhuma 'asha fi dhulmati al-layli idha yaghshaha. Yaqulu Allahu fi haqqihi ya habibi ya Muhammad law anna awwalahum wa akhirahum wa insahum wa jinnahum salaqu kulla tariqin wastaftaha alayya kulla babin ma fatahtu lahum hatta yatu khalfaka ya Muhammad. Ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalal kwa kutupa neema hii ya Uislamu. Pili, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalal kwa kutujalia kuwa wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad. Ikiwa yule mbwa wa Ashabul Kahf alitajika ndani ya Qur'an, sayakuluna thalathatu rabi'uhum kalbuhum, alipata jina kwa kuwa aliandamana na watu wema. Kwa nini sisi tusipate jina kwa kuwa wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad? Na ukizingatia Mtume mwenyewe ana mapenzi makubwa na umma huu, na uthibitisho wa hayo ni kile kipindi alivyosema, inna likulli nabiyyin da'wa li ummatihi, kila mtume alipewa maombi, alipewa dua kwa ajili ya wafuasi wake, na kashafanya hivyo.
Na mimi pia nimepewa ya kwangu, lakini mimi ya kwangu iddakhartuha shafi'atan li ummati yawm alqiyama, nimeiweka hakiba kwa ajili ya wafuasi wangu siku ya Kiyama. Nabii Muhammadin damat lana al-afrah wa qulubuna bidhikrihi tartahu idha talawna dhikrihi wa haditha. Kwa ajili ya Mtume Muhammad furaha imedumu juu yetu au imetudumia furaha. Na pale atakapotajwa mtume huyu, nyoyo zetu zinaburudika, zinanafasika kabisa. Hivyo kila mmoja wetu kwa maneno machache kabisa, namuomba hisia zake aelekeze wakati huu kwa mtume. Kama zamani yule mshairi wake maarufu Hasan Thabit alipokuwa akisema kwa ufasaha wake katika kasida ndogo fupi tu, wa ajmalu minka lam tara qattu ainin wa ahsanu minka lam talid an-nisaa khuliqta mubarra'an min kulli aibin kaannaka kad khuliqta kama tasha. Mzuri kama wewe sijawahi ona na macho yangu hayajawahi ona, na mbora kama wewe wanawake hawajazaa. Umeumbwa, umeepushwa na kila ila na kila aibu. Sisi tuna kila ila na kila aibu, wewe umeepushwa na kila ila na kila aibu. Kaannaka kad khuliqta kama tasha, utadhani mtume umejiumba mwenyewe. Haya ni maneno Hasan Thabit, mshairi wa Waislamu wote ulimwengu mzima. Na ziada akampa qiyami liazizi alayya fardun wa tarku alfardhi ma huwa mustaqim ajabtu liman lahu aqlun wa fahamun yara ya hadha aljamala wala yaqum. Kwa mnasaba wa maneno haya, ile daraja ya Bwana Mtume Muhammad ilivyokuwa kubwa ala al-akhlaq wal atlaq, utadhani alimwambia Mwenyezi Mungu Jalla Jalal, na kuomba mimi unipe maumbile haya na uso wa hivi, pengine na kichwa cha hivi, na baba wa hivi, na jina lake liwe hivi, kwa sababu khairul abidi ma humida wa ma ubida ma mujid wa khairul asma'i abdullahi wa abdurrahman. Majina mazuri masnunan wa mashrua, basi inapendelewa sana mtu aitwe Abdullah au aitwe Abdurrahman. Tayari baba yake Bwana Mtume Muhammad anaitwa Abdullah, na kipindi anazaliwa huyo Abdullah pale Maka wengi waliitwa Abdu, lakini utakuta Abdul Kaaba, Abdul Uzza, lakini mzee Abdul Muttalib akampa mwanawe jina lake Abdullah. Mama yake Amina, amani, tulivu, na hata yule mpokezi wake Shifa, uombezi. Angalia, yani hata ile nasabu ya mtume ni katika miujiza yake. Alomnyonyesha maziwa yake Thuwaiba min athawab, Thuwaibatul Aslamia au nani, Shifa, uombezi. Na ye mwenyewe anaitwa nani? Anaitwa Muhammadun, mhimidiwa. Asante, mashallah. Allah, haya, Allahu akbar. Unaona vitu hivi. Na kumtunza mtu anayemsifu Mtume Muhammad ni sunna. Sheikh Uthmani anajua Kumtunza mtu anayemsifu Mtume ni sunna. Sijui watu wa sunna hawajaiona sunna hii waje watutunze, lakini baadaye kidogo utakuja huko. Muhammadun, mhimidiwa, mshukuriwa. Angalia jina la Bwana Mtume. Ahmad Shauki anasema kullu ma tala'at ash-shams marra ismu Muhammadin malayina marratan ala malayini shifa. Kila kukicha asubuhi jina la Bwana Mtume Muhammad linapita mara milioni ya mara katika ndimi za watu, katika ndimi za Waislamu. Utasikia hata katika adhana, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Alisema mmoja alipita katika nchi ya Zanzibar, mzungu, akasikia adhana imechongwa vizuri, inatajwa ndani yake jina la Bwana Mtume Muhammad. Hata huku kughani huku kunasababisha zile haki zikakua zikawa zina nguvu. Basi akamuuliza mwenyeji wake, hiyo sauti nzuri ni kitu gani? Asema hiyo ni adhana. Nini maana ya adhana? Asema liilai nnas, kwa ajili ya tangazo kuwaita watu waende msikitini. Akasogea sehemu pembeni pembeni kidogo, akasikia adhana hiyo hatari kweli kweli, mbaya tu, lakini mtu anang'ang'ania tu sauti hiyo hiyo, maneno yanafanana lakini sauti sio. Ikabidi amuulize mwenyeji wake, na hiyo huko nini tena hiyo? Yule bwana anasema sijui nitamjibu kitu gani. Akaambia hiyo ndo ile ile adhana, lakini hiyo ni kwa ajili ya kuwaita watu, kuna msiba, wanaenda mazikoni hivi sasa. Kwa hiyo akajua adhana mzuri ni kwa ajili ya kwenda kusali, lakini mbaya mbaya kidogo ni kwa ajili ya msiba. Waislamu, naomba nizungumze jambo moja tu. Wanawachuoni wanasema tukikaa katika majlisi hizi, hembu tukae majlisa almuaddabi amama almuaddibi sayyidina Rasulullah, kikao cha mwenye kufunzwa adabu na Bwana Mtume Muhammad, ili tukitoka katika hadhara kama hizi tuwe tumemjua Mtume ni nani, tukamtangaze Mtume na tukamsifu Mtume na kumfuata pia. Japokuwa masala haya ya kumtangaza Mtume hatuanzi mimi na wewe leo, alianza Mwenyezi Mungu Jalla Jalal kwa kumsifu Mtume kwa kumwambia wa innaka la ala khuluqin adhim. Leo sitaki kutaala kina akhlaq. Katika MC alioniita aliniambia watu wataamka vipi. Mimi nataka niwaambie watu wataamka katika masala yafuatayo kwa kifupi sana, na hili ni jambo nalirejea mara kwa mara. Yoyote atakavyokuwa, awe mjini awe kijijini, tena wallahi na hapa, akitaka maisha yake yawe mepesi, yawe mazuri, yawe na baraka, akithirishe sana swala ya kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama anaweza achukue idadi kila siku ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amsalie Mtume mara 1575 au mara 1440. Mwenyezi Mungu atamtosha hali yake, na haya ni maneno ya hakika kabisa. Na wanawachuoni wakubwa wamebadilisha mambo katika ulimwengu kwa ajili ya sala ya Bwana Mtume Muhammad. Sheikh Muhammad Mutawalli Sha'rawi ni mwanachuoni mkubwa, ni mshairi. Siku moja alikaa na wanawazuoni wakubwa, watu wana jamia, madokta katika Uislamu. Akasema kidogo ninasali, alafu akajimakini, akasema katika hili sali langu Hakuna hata shekhe mmoja atakayejibu. Yeye kasoma, yuko na wanawazuoni wamesoma pengine zaidi yake, lakini akasema hili swali hakuna atakayeweza kulijibu swali langu. Nachouliza, nataka mnieleze. Baadhi ya nguo za Bwana Mtume ziko, sijui kitu gani cha Bwana Mtume kiko, lakini tunaamini Mtume alikoshwa. Wain dhahaba moya habibuna Rasulullah, yale maji ambayo alikoshwa nayo Bwana Mtume Muhammad, yale maji yalienda wapi? Kama yalimwagika chini katika ardhi mtuambie, au yalikingwa yalihifadhiwa pahala pia mtuambie, lakini tunataka kujua yale maji yalomkosha Mtume yako wapi? Watu wakaangalia kutubu siari, hakuna. Watu wakatizama, hakuna, hakuna. Akaambia maakum fursa, kikao chetu kesho kinaendelea, nyie nendeni, alafu inshallah kesho njoeni mtanipatia jawabu. Hakuna alopata jawabu, lakini mmoja miongoni mwao laqad raa fi manamihi, usiku akamuota Bwana Mtume Muhammad. Alivyomuota Mtume, pembeni kuna bwana mmoja hamilun qindil, amebeba ile taa ya chemli ile. Basi yule bwana akaenda akamsalimia Bwana Mtume, na ukimuota Mtume ni kweli. Kisha swali la mwanzo akamwambia, ya Rasulullah, yale maji uliokoshwa nayo wewe yamekwenda wapi? Akaambia huyu jamaa alioshika chemli, hebu kamuulize yale maji yalienda wapi? Yule bwana akaambia yale maji, walaqad tabakhar wa rafa ila sama. Tulivyomkosha Mtume sallallahu alaihi wasallam yalitokea mambo mengi. Kabla yake watu walikuwa wakioshwa uchi, lakini alivyokoshwa na kina Saina Ali kufunua mwili wa Mtume, Mwenyezi Mungu hakutaka waone aibu yake, ilitoka nuru kubwa akamfunika Mtume, na yale maji yakatengeza mvuke yale, kisha yakapanda mpaka mbinguni. Yale maji yalivyofika mpaka mbinguni yakabadilika, yakaanza kuwa matone ya mvua, yakawa yanatua katika ardhi, na kila linapotua tone pakawa panajengwa msikiti katika ulimwengu. Yule bwana akaamka usingizini, akaenda kesho mpaka kikaoni, akakutana na Imamu Sha'rawi. Imamu Sha'rawi mazungumzo mengine haoneshi kuuliza yale masala yake ya jana. Ikabidi yule bwana aulize yeye, mbona hutuulizi swali lako la jana? Akamwambia, kwani wewe unajua jibu lake? Ambia naam, nalijua jibu lake. Haya yalikuwaje? Yalikuwa hivi, yakapanda mbinguni, yakawa hivi, ikawa mvuke. Imamu Sha'rawi akamwambia, sadaqta wa manilladhi yanba'aka hadha, hasa hizi habari wewe mwana wa chuoni umepata wapi? Akasema habari hizi amenisimulia mwenyewe Bwana Mtume Muhammad. Imamu Sha'rawi akaambia, la, wallahi hajakusimulia Bwana Mtume Muhammad. Akaambia kweli hajanisimulia Bwana Mtume. Akaambia amekusimulia nani? Asema kuna jamaa nilimuona amebeba chemli. Imamu Sha'rawi akamwambia ishia hapo hapo, yule alobeba chemli unamjua ni nani? Ndo mimi Muhammad Mutawalli Sha'rawi, ndo nilikusimulia. Ina maana tumeota wote? Ambia naam, na mimi nilimuona Mtume Muhammad. Akamwambia mfahamishe huyu jamaa, ndo maana nilikuwa siulizi. Hii daraja ameipata wapi? Ameipata kwa kukithirisha sana swala juu ya Mtume Muhammad. Na ndo istilahi za hizi maulidi hizi. Mimi nakuambieni ukweli, wala hatuna ushehe wa hivyo, Lakini kwa sababu huku anahudhuria Bwana Mtume Muhammad, tunapata baraka mpaka unaonekana na wewe ni shekhe, baraka ya Bwana Mtume Muhammad. Mtizame Imam Jazuli rahimahullah, ametunga kitabu kinaitwa Dalailul Khairat, ni kitabu cha adhkar, ndani yake kuna sala nyingi za Bwana Mtume Muhammad. Hicho nacho tukichukue, kinafaa sana kutengeneza majambo. Imamu Sha'rawi, Imamu Jazuli alitoka safari, ametoka pahala, muda wa swala ukamfika, akawa anataka kutawadha, lakini yupo kwenye kisima na hiki kisima maji yake yako mbali, kukichukua hawezi, kuyachukua yale maji hawezi, na mchanga kutayamamu uliokuwepo pale hajaridhika nao, hakuridhika nao, akawa anahangaika, sura yake imekosa utulivu. Akapita binti mdogo mdogo tu, alipopita pale akaambia, ayuha sheikh, wama shanuka ma asabaka araka ma'muma wama raaitu hadhihi alhalatu minka qattun, wewe una jambo hauko sawa, una nini? Akaambia ndiyo, ninalo jambo. Muumini wa kweli kama hajasali hata awe ndani ya daladala hana raha, na mimi sijaswali, maji yako mbali, nataka kutawadha. Wallahi, binti akamwambia Shekhe Jazuli, ittaqillah, binti mdogo huyo, muogope Mungu shekhe kama wewe, na ushekhe uko hapa, kabuli katika dua. Akamwambia daraja yako, watu wanatoka kila pahala duniani wanafuata uwaombee dua, ukimshika mtu kichwa khalas. Leo shekhe kama wewe unasema huwezi kupata maji, unashindwa hata kuyaita haya maji ukatawadha. Alijisikia aibu sana mwana wa chuoni yule. Binti akaambia, mimi inshallah nitakuletea maji. Akasogea pale akatema mate kwenye kile kisima, fafadhat mauhu hatta mtalaat, yale maji yalifurika sana mpaka pale pote pakaloa pale. Kisha yule binti akaambia, njoo utawadhe Shekhe Jazuli. Hakutawadha, hakutawadha. Kimtizama binti mwenyewe do, akamuuliza, bimanilti hadhihi almartaba, bimanilti hadhihi almartaba, we daraja hii umetoa wapi mtoto kama wewe? Akaambia, niltu bikathrati salati ala Muhammad. Waislamu, sichoki kusema, nimshukuru sana Shekhe Walidi, Allah amlipe kheri, tusemeni amin. Na mwenzie Sheikh Hilali Chawage Kipozeo, tusemeni amin. Nilikaa fesi kwa fesi hivi na Shekhe Walidi, si machimbo hapo Islamia kwa Bunaiya, akalia Shekhe Walidi, na hata haya maneno akiyasikia ya kweli. Alikaa chini akazungumza na mimi kuhusiana na sala ya Bwana Mtume Muhammad, akaitolea ushahidi kwa maisha yake ambayo siwezi kuyasema. Tokea siku hiyo, wallahi wa billahi wa tallah, nikarudi nyumbani kwangu, mke wangu akajua pengine mimi chizi. Na mwanzo nikamwambia mke wangu, kuanzia leo wallahi mimi tajiri sio maskini tena. Aliniambia Sheikh Walid, kama unayaamini haya, we si unafanya tiba, acha hata hizo tiba, msalie Mtume, nakupa mwezi mmoja utanitafuta. Wallahi alisema maneno hayo, nikapata imani na yakini nzito. Nikamwambia mke wangu, kuanzia leo mwaka hauishi, si tushabadilisha hali zote na mwapi ya Allah. Akaambia we vipi? Huyo anayekuambia mwenyewe ashakuwa hivyo. Nikamwambia haikuhusu. Nikawa nachukua familia nzima, nikaanza kudumu sala hizi. Yupo shekhe wetu kijana wa kina Shekhe Othman Khamisi anaitwa Sheikh Saidi Kesi, anakuja nyumbani ananigongea, ni rafiki yangu sana. Akaambiwa na mke wangu, huyu hatoki hasa siku ya Ijumaa kama leo, kawa darwesh mpaka agonge sala za Mtume 1575. Nilidumu nazo ndani ya wiki. Siku nikaenda Moshi, wallahi Maanake nitamani mpaka kulia, na ninasema kwa ajili ya kuhamasisha. Ufanye maskhara na mtume wewe?
Sallallahu alaihi wasallam.
Sijui hata nisemeje ndugu zangu wa Kiislamu, lakini humu humu napata simu nyingi sana za watu waliokithirisha sala za Mtume Muhammad, kwa sababu mtu hawezi kuwa ananidanganya, kwa sababu mtu anakuja kufanya ikram. Shekhe, nimekuletea hiki, kwa nini umenipa siri? Sikuwahi kuweka pesa benki, hivi sasa maisha yangu ni mazuri. Ujumbe wa Othman Michael kwa kila mmoja leo, amswalie sana Mtume Muhammad, wallahi atafanikiwa. Mpaka shekhe mmoja alitoka mbali akaja akaniambia maneno niliogopa, akasema ukimswalia Mtume mara 500 hujapewa ulichokitaka ndani ya masaa 12, penginepo hata sala zako za fardhi hazikubaliki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wajazakumullahu khairan ala husni ismaikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.